Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siku ya leo tena tumekutana kwenye mkutano wetu mkuu maalum tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Nitoe shukrani zangu za pekee sana kwa mwenyekiti na kamati yake ya siasa kwa kutuandalia mkutano mzuri na ambao unalenga kutupatia maarifa ya kina tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kweli mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kutuandalia mkutano wetu mzuri, lakini pia niwashukuru pia wenye viti wa mashina yetu na wajumbe wao kwa kuhamasisha mahudhurio mazuri, lakini pia nikupongeze wewe mwanachama wa CCM kwa kukubali kuacha shughuli zako na kuja kwenye mkutano wetu wa leo. Kwa pamoja naomba tujipongeze kwa kujipigia makofi kwa kuhudhuria mkutano wetu wa leo. Kama ambavyo amenitambulisha mwenyekiti, mimi hapa ni nyumbani, ni ndugu yenu, ni kijana wenu, na harakati zangu za siasa, mizizi yangu ni kwenye tawi la Salasala A. Ninyi ndio ambao mlinituma kwenda kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya ya Kinondoni, na nilipofika pale Kinondoni wale wazee kule wakasema hapana, tunakupatia jukumu lingine. Wakanituma kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa kuwakilisha wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini Salasala ndiyo nyumbani, na ninatambua ya kwamba kwa takribani miaka 5 sasa mtaa wetu umekuwa chini ya upinzani, lakini na mimi nimewaambia wenzangu kule ya kwamba siku za upinzani kuongoza Salasala zinahesabika na zimekwisha, na ukomo wao ni tarehe 22 mwezi wa 10. Baada ya hapo Chama cha Mapinduzi lazima kirejee kwenye kiti chake cha utawala wa mtaa wa Salasala. Na leo nimekuja nikiwa na ujumbe huo na mambo machache ambayo nitashare pamoja nanyi wanachama wenzangu, kwa sababu ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni wanachama wake. Jeuri ya Chama cha Mapinduzi ni nguvu ya wanachama wake. Sasa mimi nitakuwa na vipengele vitatu vya kuchambua. Moja, nitachambua kanuni na sheria na mambo fulani ya msingi yanayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, ili tunapoondoka tuondoke tukiwa na maarifa tunapokwenda kupambana kuwapata wajumbe wa kamati ya mtaa pamoja na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, tujue tunahitaji kumpata mtu wa namna gani. Kwa hiyo tutachambua, na bahati nzuri katibu ametupa ratiba ya mchakato mzima jinsi ulivyo. Kwa hiyo vitabu vyote vya mwongozo vilivyotolewa na TAMISEMI. Niseme kanuni za uchaguzi zimeainisha moja, sifa za mtu anayestahili kupiga kura. Kwa hiyo nitawaambieni wajumbe wenzangu, ili mtambue sifa za mtu anayestahili kupiga kura uchaguzi wa serikali za mitaa, ili tunapoondoka tukahakikishe wale wote wenye hizi sifa kwa mujibu wa sheria tunawashawishi, tunawaleta, tunawahimiza wajiandikishe kwa ajili ya kukipigia kura Chama cha Mapinduzi tarehe 24 mwezi wa 11. Hatuna kazi nyingine. Na mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, kazi nilionayo ndani ya wilaya ya Kinondoni ni kuhakikisha mitaa yote tunaongoza Chama cha Mapinduzi. Kwa kazi kubwa aliyofanya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tunatembea tukiwa na uniform ya Chama cha Mapinduzi, tukitembea kifua mbele na kujiamini kwa sababu ya mwenyekiti imara wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo na Watanzania wamekubali utendaji wake wa kazi. Jambo moja tunaloweza kuonyesha shukrani yetu kwa mwenyekiti wetu kwa kujitoa sadaka, kwa kukubali lawama zote na kuwashughulikia wale wote waliokuwa wanatukwamisha, ni sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya matawi kwenda kwenye shina, kwenda kwenye nyumba moja baada ya nyingine, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, mguu kwa mguu, kuhakikisha tunawashawishi Watanzania kukichagua Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kumekucha. Kanuni hizi zimeainisha sifa za mpiga kura. Naomba tuzisikilize. Moja, kanuni zinasema lazima awe raia wa Tanzania kwa mujibu wa sheria za uraia. Kwa hiyo aliye raia wa Tanzania anaruhusiwa kujiandikisha na kupiga kura. Kama si raia wa Tanzania, huyo hatushughuliki naye. Hatupotezi muda kumuomba kura yake. Tunashughulika na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini awe ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo wale vijana wetu wale ambao mwaka 2014 na 15 hawakuweza kupiga kura, wengi wametimiza umri wa miaka 18, wanaruhusiwa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa mwaka huu. Tuwahimize vijana hao, tuwashawishi vijana hao. Tarehe nitakayoieleza, tarehe litakapoanza zoezi la kuandikisha kupiga kura, tuwalete hao vijana wajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura kukichagua Chama cha Mapinduzi. Kijana yeyote mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, Mtanzania huyu lazima tumshawishi akipigie kura Chama cha Mapinduzi. Lakini lazima awe ni mkazi wa mtaa husika. Na hii naomba nilifafanue. Wanaoruhusiwa kuchagua mwenyekiti wa mtaa wa Salasala, wanaoruhusiwa kuchagua wajumbe wa kamati ya mtaa. Uchaguzi huu utachagua watu watano, ninyi watu wa mjini. Vijijini kule sitaki kuongelea maana ya tuhusu sana, lakini sisi tuliopo mjini, uchaguzi huu utahusisha makundi makubwa matatu ya watu watano. Moja, tutachagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mbili, tutachagua wajumbe wa kamati ya mtaa. Wajumbe wa kamati ya mtaa wamegawanyika kwenye makundi mawili. Naomba tuelewane. Wajumbe hawa ni watano. Kamati ya mtaa ina wajumbe watano na mwenyekiti wa mtaa, kwa hiyo wanakuwa sita. Na hao ndio tunaochagua kwenye serikali za mtaa. Kwenye kundi la wale wajumbe watano wa serikali ya mtaa, kuna kundi la mchanganyiko la wanaume na wanawake wanajumuishwa kwa pamoja. Kwa hiyo kwenye uteuzi ndani ya ngazi ya chama watateua wajumbe mchanganyiko wa hili kundi watatu, wanawake na wanaume, hao watakuwa watatu. Lakini kuna kundi lingine la pili ambao utachagua wajumbe wawili, hawa ni akina mama peke yao. Kina mama oye! Kwa hiyo akina mama hawa, naomba mnisikilize mama zangu. Sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua sana umuhimu, na hasa Chama cha Mapinduzi kinatambua kazi kubwa sana wanayofanya akina mama wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu tunatambua umuhimu wa akina mama kwa kukipigania Chama cha Mapinduzi, ndio maana kwenye kura na uongozi wa serikali za mitaa mnaingia mara mbili. Kuna kundi lile mtakuwemo akina mama pamoja na akina baba katika ile kundi la watu watatu. Lakini bado kuna nafasi mbili za akina mama peke yao za kuingia kwenye uongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee ambayo akina mama tumepewa ya kuhakikisha ya kwamba tunatoa mchango wetu kwenye maendeleo ya mitaa yetu na maendeleo ya serikali zetu za mitaa. Kwa hiyo lazima anayekuja kujiandikisha awe mkazi wa eneo husika. Sasa kanuni imefafanua nini maana ya mkazi.
Inasema mkazi ni mtu anayeishi kwenye kaya au taasisi inayopatikana ndani ya mtaa husika. Na hili naomba tuelewane, na ili tushirikiane kuweza kuwadhibiti mamluki wanaoletwa na watu wa upande wa pili kuja kujiandikisha. Watakaoruhusiwa kujiandikisha ni wakazi wa Salasala. Ndivyo sheria inavyohitaji. Utaratibu waliotumia Janja Janja 2014 wa kusomba watu kutoka maeneo mengine, mwaka huu tuko macho, haingii mtu Salasala. CCM oye! Na hizi salamu ziwafikie. Awe mwenye kaya. Sasa kaya maana yake ni nyumba moja au zaidi wanazoishi watu wa familia moja. Lakini wanasema kaya inaweza kukaa katika chumba kimoja ili mradi unaishi kwenye mtaa. Unaweza kuwa wewe ni mfanyabiashara kwenye huu mtaa, lakini uishi kwenye huu mtaa. Hutaruhusiwa kujiandikisha wala kupiga kura kwenye huu mtaa. Utakwenda kujiandikisha na kupiga kura kwenye mtaa unaoishi, kule ilipo kaya yako. Sasa hii ni kazi kubwa ya wajumbe wa mashina, wenye viti wetu wa mashina, kuhakikisha wanatusaidia kuwabaini mamluki wote kwenye zoezi la kuandikisha wapiga kura tarehe zitakapofika, ili mtu yeyote ambaye hayupo kwenye kaya zetu, kwenye mtaa wetu, tusiruhusu mamluki waandikishwe, maana hawa ndio waliotugharimu 2014. Watu wa Salasala ni watu wanaoipenda Chama cha Mapinduzi na wameona machungu ya kuongozwa na upinzani. Ninaamini hatutarudia tena kosa hilo. Ushindi wetu tarehe 24 mwezi Novemba asubuhi saa 3 tumemaliza kazi. CCM oye! Lakini sifa nyingine, awe ni mtu ambaye hana ugonjwa wa akili. Mtu mwenye ugonjwa wa akili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.